Stakabadhi ya usafirishaji zao kutoka kwenye ile simu yake au kile kishikwambi chake anachokitumia. Baada ya hapo, taarifa hizo zitaweza sasa kuwafikia mameneja kwa ajili ya kuendeleza prosesi zingine mpaka mkulima pale anavyoweza kulipwa.
Na tuliamua kufanya maboresho hayo katika mfumo wetu ili kurahisisha ile chain kutoka kwenye upimaji mpaka kwenye malipo ya mkulima iwe rahisi, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi tutakuwa na uwezo wa kuanza kupima zao mpaka mkulima anapoenda kulipwa kupitia mfumo wetu wa kidigitali ambao tunaamini utaenda kurahisisha sana mchakato huu mzima wa kuanzia kupima mpaka kulipwa. Na leo tulikuwa hapa kwa ajili ya kuwatrain mameneja wa AMCOS mbalimbali ni namna gani wanaweza wakawa wanaweza kuaccess hizo taarifa zote za makusanyo, mauzo na mpaka kufikia mwisho kwa kwenye kuchakata zile PDN kwa ajili ya kwenda kusafirisha mzigo na kufanya malipo.
Mfumo huu kama tulivyosema utakuwa una manufaa mengi, lakini manufaa makubwa ni kuhakikisha kwa kunakuwa kuna uwazi wa taarifa. Kwa hiyo zile taarifa maana yake ni rahisi kuzipata kwa watu mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wanataka kufanya hizi shughuli za kilimo kwa ajili ya kufanya evaluation au policy mbalimbali, sera mbalimbali za kilimo zinazokuwa zinaandaliwa, maana yake ni rahisi mtu kujua. Ukiangalia mfumo unaonyesha pia masuala mbalimbali ikiwemo zile katalogi, bei mbalimbali ambazo zimepatikana ndani ya minada husika ambayo inafanyika kwenye masuala ya ushirika, lakini lengo ni kuhakikisha mkulima anapata vitu, anaona vitu kwa uwazi, wadau mbalimbali wanashuhudia mchakato mzima ule wa kuanzia makusanyo mpaka mauzo ya mazao yale ya wakulima yanavyouzwa. Maana ni mchakato wa uwazi. Sosi kubwa ya hizi taarifa mpaka tunazipata kwenye Kilimo Hub zinaanzia kwa kalani. Kwa hiyo tunaendelea kumsisitiza kalani anavyokusanya ile taarifa zake, kisha zile taarifa anazituma ili taarifa hizi ziende ziweze kwenda kwenye sehemu mbalimbali au kwenye app mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wadau mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia mchakato mzima wa ukusanyaji mpaka kuja kupata mauzo.
Kwa kutumia mfumo wa Mkulima Hub utaturahisishia mameneja kupata taarifa sahihi kutoka kwa makarani wetu wakitumia mfumo wa Kilimo Ujazo. Moja kwa moja taarifa zitafika kwetu na tutaziona, tunaweza kuthibitisha kujua usahihi wa taarifa hizo na kuzifanyia kazi. Hii itasaidia kwa sababu mfumo sasa hivi serikali inapeleka kwenye mfumo wa kidijitali ili kurahisisha taarifa kwa wakulima pamoja na watendaji wa vyama.
Mwanzo tulivyokuwa tunatumia makaratasi, unakuta karani na kuletea ile fomu ya masafirisho ambayo ina majina tuseme labda 15 au 20. Wakati huo ukienda kwenye mfumo kwenda kulipa kunakuwa na tofauti ya stakabadhi namba zile, wanakuwa wanapandanisha namba. Yani baada ya kutoka labda 001 mpaka 007, yani anatoka namba 1 anaenda anaandika namba 9, anakuja tena anashuka namba 6. Kwa kupitia huu mfumo itaturahisishia sisi, kwa sababu tukikusanya zile taarifa tukatuma kwa makundi, inatoka kwenye namba 1 mpaka namba 10, zote zinaenda kwenye mtiririko. Hatutakuwa tunachanganya taarifa kama tulivyokuwa mwanzo.